Yesu. Yesu ni zaidi ya yote. Yesu ndo jibu la maisha ya mwanadamu. Ayayayayaya. Ayayayayaya. Nisikilize mtu wa Mombasa, nisikilize tu kwa upole. Thamani ya punda ilikuwa haina thamani, maana punda alitengwa huko na watu hawakutaka kuona punda akiwa kwenye hali nzuri. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanapunda alipofunguliwa, kuna watu waliinuka juu kwa sababu ya muujiza ambao unaenda kutokea. Usione tu kawaida, hata kuja kwenye makutano haya kuna roho zinashindana ndani yako. Usione tu kawaida, hata tunapoita kuja kuokoka unaona kama unaona aibu, maana kuna watu wanainuka ndani yako, wanataka wazime moto, wanataka wazime moto. Lakini natangaza leo, yeyote atakaye nyuma yako atapigwa na Bwana. Lolote lilotengenezwa kwako litapigwa na Bwana. Lolote ambalo limepangwa kwako litapigwa na Bwana, litapigwa na Bwana. Yesu Kristo hana mpinzani. Yesu Kristo hana mpinzani. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, ni Mungu wa yote, katika yote, katika jina la Yesu. Wapendwa, haleluya. Nisikilize vizuri. Wakalipokuwa wameinuka hawataki kuona punda akirudi kwenye thamani. Alikuwa ametengwa yule punda, sijui hata kama maji alipewa, maana watu wakikukataa wanakukataa kweli kweli. Sikiliza, kahaba hana upendo na maisha yako. Kahaba yupo anataka fedha zako. Fedha zikiisha kwa kahaba, hata kama ulikuwa una kichwa, yani hata kama ulikuwa mweusi kama mimi, kule kwetu Mbeya tunasema ulimtitu, yani hata kama ulikuwa mweusi mweusi mweusi, unapoenda kwa kahaba, hata kama kuna kanyumba kana giza, kahaba atakwambia my dear, umeingia tu humu ndani mwanga umeonekana. Ni kwa sababu ana jambo na wewe, ni kwa sababu ana jambo na wewe. Nimemleta kwako leo aliyejibu la vifungo ulivyo navyo. Nimemleta kwako leo aliyejibu dhidi ya ndoto mbaya unazopitia, dhidi ya madhabahu zinazokufuatilia. Sikiliza nikwambie, punda hakuhitaji kusafishiwa nyota, punda hakuhitaji kwenda kwa waganga, kwa sababu Yesu ni nyota ya asubuhi iliyong'aa toka na kucha duniani, toka na kucha duniani. Yesu ni nyota, Yesu ni nyota. Hauhitaji visaidizi ili uende kusafishiwa nyota. Hauhitaji visaidizi ili uweze kusafishiwa nyota. Unamtaka Yesu, unamtaka Yesu, unamtaka Yesu aliye thamani ya maisha yako. Ayayayaya. Mwambie jirani yako, how are you my friend? Mwambie uko poa, mwambie uko poa. Sikiliza niseme, huyu mwanapunda alipowekwa pale, wale waliomkataa mwanapunda, sikiliza, sema wao wenyewe wanaokukataa leo, sema wao wenyewe watajuta kunifahamu. Sikiliza, Bwana akishuka, hata wanaokukataa, hata wanaokukataa watakusalimia kwa heshima. Hata waliosahau jina lako watakusalimia kwa heshima. Sababu ni Yesu, sababu ni Yesu, sababu ni Yesu, sababu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza, sikiliza. Yesu anapoingia hata majina yanabadilika. Yesu anapoingia hata vyeo vinabadilika. Yesu anapoingia ile nuru tu ya Kristo ndani yetu, hata sura zinachangamka. Ninamshangilia Yesu, ninamshangilia Yesu, ninamshangilia Yesu aliyejibu la maisha yako, aliyejibu la maisha yako. Sema wale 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 waliomkataa mwanapunda, wakatoa nguo zao, Wakatoa nguo zao, wakaenda kutandika, wakatafuta majani ya mti wa mtende.